Mwenyezi Mungu mtakatifu, Bwana rehema, asante umetupa fursa hii kuzunguka mwili huu wa mwanangu mpendwa, tukiwa kama familia iliyotuzunguka, mashangazi zake, ndugu, marafiki na jamaa. Mungu, sisi tulimpenda sana Gardner, lakini Mwenyezi Mungu umempenda wewe zaidi. Hakuna kukata rufaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe huulizwi, unapotaka wewe ndipo linapotokea. Tunakushukuru hata kwa kutupa fursa hii, umetupa hali ya anga nzuri ya kuweza kuuaga mwili huu. Tizama umati huu, Mwenyezi Mungu umekuja kuungana na sisi. Tumewiwa, hatuna cha kusema. Tunatoa shukrani za dhati kwa media, kwa tasnia ya Clouds pamoja na wengine waliofanikisha jambo hili ili sote tuwe pamoja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu endelee kuwabariki wote walioshirikiana na sisi, hata ambao hakushirikiana na sisi. Wape kuona utukufu wako, wape kuona umati huu umekusanyika hapa. Mwenyezi Mungu, hakika lazima kuna kitu ndani ya Gardner kilikuwepo. Hii ni siri unaijua wewe, si jambo la kawaida umati huu kukutanika katika uwanja huu wa shule. Ni mapenzi yako, na sisi tunajifunza kitu. Tupe kuzihesabu siku zetu, tupe maisha yaliyo bora kukunyenyekea wewe na kukutii wewe, Bwana. Asante Mwenyezi Mungu. Tunashukuru hata wale ambao walikuwa wanafanya naye shughuli, tukikumbuka taasisi mbalimbali. Alikuwa anakuja nyumbani Tanga akishirikiana na hoteli mbalimbali kubwa kubwa, ikiwepo ile ya Tanga Beach, akishirikiana na wapendwa wake akina Hamisi Kindoroko, ambaye alijitahidi sana kuwa naye karibu hata kumpeleka hospitalini. Mimi nilikuwa mbali, sikuweza, lakini Mwenyezi Mungu alimpa watu waliomzunguka wakaweza. Madaktari walijitahidi, lakini Mwenyezi Mungu, bila wewe hakuna daktari mwenye uwezo. Lakini nakumbuka maneno ya Gardner aliniambia, baba, usipaniki, ukaja ukafa wewe ukaniacha mimi mgonjwa. Alinitia moyo, nikajua kumbe anapona, kumbe ni siri yake Bwana. Asante Mwenyezi Mungu kwa haya yote, nakushukuru Mungu. Amina.
Ya duniani sitakuona tena, ila nashukuru.
Mkono huu taratibu, mkono wangu wa kulia unatoa heshima zako za mwisho, unatoka na mkono wa kushoto unarejea kwenye kiti chako. Wanakijiji najua tunao wengi sana. Feel free, sogea hapa.
Taki kumkosea Mungu kusema.